Hii ndio nataka nauliza ya mwisho sasa kabisa, nipatie Yusufu. Hii Biblia inasema Yesu anasema yeye ni mwana wa Mungu, malaika anasema Yesu ni mwana wa Mungu, shetani anamwita Yesu mwana wa Mungu, mbingu inamwita Yesu mwana wa Mungu. Wewe mbona unapinga hiyo?
Nini maana ya mwana wa Mungu?
Mwana wa Mungu si ni son of God,
Son of God maana yake nini?
mtoto wa Mungu basi.
Maana yake
Si ni mtoto wa Mungu, nataka nikuelezee aje
nataka meaning yake.
maana. Okay, najua nataka kusema mtoto ni mtu amezaliwa. Sawa, mtoto ni mtu amezaliwa.
Mtoto ni mtu amezaliwa, akazaliwa na Mungu
Amezaliwa na Mungu yeye.
kupitia nani?
Kupiti hapa unaona tukifika duniani
Sijauliza kufika duniani. Wewe umesema Yesu ameitwa mwana wa Mungu, sawa?
ukikuja ndio
Kwanza hakuna mahali Yesu anasema mimi ni mwana wa Mungu, hakuna.
iko
Wapi?
John 10:36.
Mpe asome. Kwanza hiyo hakuna.
Online TV yatupa matamu ya Uislamu tena kwa nidhamu. Abass Online TV yatupa matamu ya Uislamu tena kwa nidhamu.
Mbishi. Wewe Biblia bado hujafika kusoma, bado. Rudia andiko.
Basi watu wengi miongoni mwa wanafunzi wake walikusanyika.
Mpe, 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 mpe. Miongoni mwa kina nani?
Miongoni mwa watu wengi.
Rudia tena, rudia tena.
Basi watu wengi miongoni mwa wanafunzi wake
Mpe maiki. Miongoni mwa nani?
Wanafunzi wa
Kumbe wanafunzi wa Yesu, Yesu alipowaambia kuleni mwili wangu na damu yangu, hilo neno lilikuwa
gumu kwa sababu hawakuelewa.
mpa maiki. Sasa anaelewesha, mpe maiki. Ehe.
walisema, neno hili ni gumu,
Ndio. Kula mwili wangu Yesu, kukula mwili wako na damu yako, hiyo neno ni ngumu sana.
ni nani awezaye kulisikia?
Nani anaweza kusikia hiyo maneno?
Naye Yesu akafahamu nafsini mwake ya kuwa wanafunzi wake walinung'unika neno hilo, akawaambia,
Naye Yesu safi. Sikiliza vizuri, alijua wanafunzi wake wakati aliwaambia kuleni mwili wangu na damu yangu hawakumuelewa. Alijua Yesu hao wanafunzi hawakumuelewa. Maliza. Akawaambia nini? Anaambia kijana
je, neno hili linawakwaza?
ile, mpe maiki. Neno gani linawakwaza wanafunzi wa Yesu?
Ile neno kula mwili na kunywa damu yake.
Mpe chombo.
Ehe, itakuwaje basi
Safi.
Mwonapo mwana wa Adamu akipaa huko alikokuwako mwanzo?
Ndio. Mpe. Kumbe Yesu anawaambia tena, nyinyi mnastuka tu kwa kuambia kuleni mwili wangu na damu yangu. Mnaonaje tena mwana wa damu akifanya nini?
akirudi alikotoka?
Ina maana bado watafanya nini?
Sielewi hapo.
Watashangaa. Mpe maiki, hata huwezi elewa. Ehe.
Roho ndiyo itiayo uzima,
Sikiliza vizuri wewe, roho ndio itiao uzima, mwili mpe.
mwili haufai kitu.
Kumbe maneno haya ilikuwa ya nini?
Sijui.
Hujui. Ayubu 38:3, mpe maiki. Ehe, hujui. Hujui. Kijana, hakuna mahali Yesu alikuwa, yaani hayo ilikuwa maneno ya kiroho. Kuleni mwili wangu, kunyweni damu yangu. Na huko sasa tunakuja kuangalia ile mwili mnakula mnadai ni ya Yesu ni nini? Kwa sababu si mwili wa Yesu, ni vitu vizito mnakula. Na Katoliki ndio iko na bekari ya mkate wa mwili wa Yesu peke yake. Soma hiyo.
Kitabu cha Ayubu
38:3.
38 kuanzia 3.
3. Ehe. Ndio. Soma hiyo.
38:3 inasema mwalimu 3, basi jifunge viuno kama mwanamume,
Ndio. Fikiria Shadrach, Biblia inasema ujifunge viuno kama mwanaume,
maana nitakuuliza neno, naye niambie.
maana nitakuuliza neno. Mpe chombo. Biblia inasema ukiwa mwanaume ukiulizwa ufanye nini?
Ujifunge mshipi kiunoni,
Ndio, ukiulizwa ufanye nini?
uwe tayari kujibu.
Kwa hivyo wewe unafaa mimi nikikuuliza ufanye nini?
Kuna mengine
Nasema hivi, kwa hivyo nikikuuliza unafaa kufanya nini?
sasa, sunielewe na mimi.
Nakuelewa, lakini unafaa ufanye nini?
Nielewe hivi ni kujibu na andiko.
Mjanja kweli.
Sawa.
Ehe.
Tito 3:9.
Hamna, rudia, rudia hiyo Ayubu, rudia, subiri, subiri kwanza.
Mpe maiki. Rudi 60, rudi 62, 662 Yohana. Ukiwa mwanaume ukiulizwa kijana unajibu. Sasa wewe unataka kukimbia. Yaani kwa hivyo wewe nimejua wewe si mwanaume kwa sababu hutaki kujibu. Ehe.
662.
Ukiwa mwanaume unajibu. Kama wewe si mwanaume unaacha kujibu. Na wewe hutaki kujibu, ina maana wewe si nani? Soma hiyo.
Itakuwaje basi muonapo mwana wa Adamu akipaa huko alikokuwako kwanza?
Safi.
Roho ndiyo itiayo uzima, roho ndiyo itiayo uzima, mwili
Safi. Safi. Mwili. Maliza.
haufai kitu.
Maliza.
Maneno hayo naliyowaambia ni roho,
Maneno hayo niliwaambia, kuleni mwili wangu, kunyweni damu yangu, ni maneno ya roho.
tena ni uzima.
Mpe. Kumbe ni nini?
Si nimekujibu.
Nasema ni nini?
Kumbe ni mambo ya rohoni.
Sawa, sio kukula mwili wa nani?
Ndio hapo sasa.
Ndio nasema sio kukula mwili wa nani?
Sasa ndio nafaa kuelewa wewe.
Mnachokula, sikiliza, mnachokula kanisani si mwili wa Yesu.
Haya mwalimu, 26:26 Mathayo.
Mpe asome. Wewe unakimbia. Hakuna mahali unakula mwili wa Yesu. Miaka 2000 bado mwili wa Yesu uko duniani. Si mjanja huyo. Yaani Yesu alikuwa na lita milioni 10 damu. Damu yangu, mwili wangu kweli ni kwa kwanza una habari za na kuletea mpaka nyimbo yenye mnaimba mkikula mkate, na mkate ambao mnakula si mkate, si mwili wa Yesu. Na kanisani wewe sikiliza, hasa ni wewe jui. Katoliki wanapangisha watu laini wanapokula mkate. Na subiri kidogo, na hiyo ni mkate, wewe sakramenti ni nini?
Wanakula sakramenti sio mkate.
Ni wewe. Hiyo ndiyo mnakula mpaka wewe. Mpaka wewe ndio mnakula. Subiri kwanza.
Sijawahi kula sakramenti katika maisha yangu.
Ala, ala, mpe maiki. Hujawahi kula nini?
Sakramenti, lakini asome
Lakini mkikula sakramenti wanasema ni mwili wa nani?
ni maandiko yanatumia.
Wasubiri wewe, wanasema ni mwili wa nani?
Ama wewe pia unataka kukula wewe.
Nani? Mimi siwezi kula kwa sababu mpe maiki.
Haya, unataka kukula mwili wa Yesu.
Mpe huyo ni kuonyesha kwa sababu.
Pokea sasa hivi.
Mpe maiki ni kuonyesha kwa sababu gani siwezi kula mimi hiyo sakramenti. 4:12 Ezekieli. Wewe tulia, utasomewa mbishi. Wewe umekuja ukasema unakula sikukuu ya Pasaka, wakati Pasaka ni Passover. Ni Musa alipewa Pasaka wewe wakati alivukishwa. Wewe huko tunaingia, wewe umejua bado rafiki yangu. Alafu Pasaka ni kuchinja. Na Pasaka nyama yake unakula mpaka na gambut. Wewe una gambut. Soma hiyo.
Nawe utakila kama mkate wa shayiri, nawe utakioka mbele ya macho ya juu ya mashondo yatokayo katika mwanadamu.
Safi. Ndio. Mpe. Hiyo mkate itaokwa na mashondo yatokayo.
Wewe uelewi maandiko?
Mpe maiki.
Hauelewi kabisa.
Mpe maiki.
Maandiko inasema hivi, nawe utakila kama mkate wa shayiri, nawe utakioka mbele ya macho yao.
Ehe. Ndio. Anzia ngapi sasa?
12 kuanzia 9.
Anzia 9. Sikiliza uruke Biblia.
Pia ujipatie ngano
Sikiliza mkate wewe uwe mnakula sakramenti kanisani, si mwili wa Yesu. Jipatie ngano
na shayiri na kunde na dengu na mtama na kuseme, ukavitie vyote katika chombo kimoja, ukajifanyia mkate kwa vitu hivyo kwa kadiri ya hesabu ya siku utakazolala ubavuni mwako, yaani siku 390 utaula,
mbili. Twende. Safi. Safi. Ndio. Ndio. Maliza. Safi. Ndio. Ndio. Safi. Sikiliza, mkate kwanza unatengenezwa 390 days.
na chakula chako utakachokula kitapimwa
Tulia. Kumbe huo mkate kwanza inapimwa, ndio unaona inakaa kibao. Iko round, inapimwa hiyo mkate. Ehe.
shekeli 20 kwa siku moja.
Unaona hata wamesema shekeli 20, yaani inakaa mbao ya Kenya. Ehe.
Utakila kwa wakati wake,
Wewe ndio unaona mkate, kuna wakati wa kukula mkate wakati maalum, hukuli kila siku. Ehe.
nawe utakunywa maji kwa kupima.
Ndio hiyo mnakunywa maji kwa kupima divai.
Sehemu ya sita ya hini utayanywa kwa wakati wake,
Safi. Ndio unaona divai pia inakunyuliwa wakati mkate inakuliwa. Ehe.
nawe utakila kama mkate wa shayiri.
Ndio unaona mpaka shairi hapo sasa zinakuja pale mnapopigishwa magoti, pigeni magoti, alafu kasisi akikupa hiyo mkate anakuambia usiteme mwili wa Yesu, akwambia usiteme ile hoja, na ukiweka ile mkate kwa mdomo inayeyuka.
Kwa nini inayeyuka? Maliza.
Nawe utakioka mbele ya macho yao juu ya mashonde yatokayo katika mwanadamu.
Yato. Mpe maiki. Nini maana ya mashonde?
Kulingana na kamusi maana yake ni nini?
Mashonde. Wacha walio tafsiri Biblia waliongozwa na Roho nani?
Wa Mungu.
Wanaweza kosea.
Hawakosei.
Mpe maiki atuambie nini mashonde. Angalia hapo jina mashonde hapa. Vijana, kumbe leo unakubali. Angalia kitu yenye mnakulaga. Angalia vizuri hiyo mkate wa Katoliki wanakula na wanapewa kanisa zingine, si mwili wa Yesu, hakuna damu ya Yesu. Ni divai, na pale mkipiga magoti ndio nyimbo inakuja, na Biblia inasema mnatoa na shairi. Mwili wangu, damu yangu, kwelini. Twende.
Yaani kwani wewe hujui mashonde ni nini? Hebu soma hapa.
Hebu msome, msogezee.
Mashonde
Msomee.
mavi
Mavi makavu. Mpe maiki. Mashonde ni nini?
Ni mavi makavu.
Kwa hivyo watu wanapokula mkate wanakula nini?
Ni wewe uelewi.
Mpe maiki huyo arudie. Mpe maiki arudie. Rudia.
ni eneo wote mwalimu.
Sasa kijana wewe, hiyo ulikuwa hujawahi kupatana nayo wewe. Ushinde, rudia tena nini maana ya mashonde?
Mashonde mavi makavu,
Mpe maiki. Ati mashonde Biblia inasema ni nini?
Ni mavi makavu.
Kwa hivyo watu wanapokula mkate umeokwa na mashonde yatokayo ndani ya, mpe maiki huyo arudie.
Hiyo ni yako.
Mpe arudie Ezekieli. Mpe maiki. Kijana wewe umekuja kujua leo hapa unakulaga mavi unaruka. Sio mimi nimefanya ile mavi rafiki yangu, wewe ndio ulijipeleka huko kula mavi, sijakwambia mimi wewe Mkristo. Alafu kila siku lazima upinge Biblia ndio umkubali Yesu. Yaani wewe mpinga Kristo. Wengine Ezekieli 9:4, ngoja kidogo wasanii baki piko. Sikiliza nikwambie vizuri. Mambo ya kukula kinyesi sio mimi nilikufanya wewe ule kinyesi. Habari hizo ziko ndani ya kitabu. Huwezi kuruka rafiki yangu. Labda muandike Biblia mpya. Labda muandike Biblia mpya. Hamwezi kukataa. Hauwezi kukataa rafiki yangu. Huwezi. Huwezi. Huwezi kukataa. Rudia hiyo.
Ile ni 9.
Ehe.
Ezekieli inasema pia ujipatie ngano na siari na kunde na dengu na mtama.
Ndio. Ndio. Ehe. Luka 12.
12 nasema nawe utakila kama mkate wa shiari, nawe utakioka mbele ya macho yao juu ya mashonde yatokanayo katika mwanadamu.
Ndio. Mpe maiki.
Anayo.
Mashonde yatokayo nini?
Mwalimu, hiyo utanifundisha maana wewe sio Mkristo.
Ah, peana maiki sasa. Peana.
Acha niulize maswali.
Uliza swali. Wewe kijana mjanja. Ehe.
Kwa nini? Kwa sababu wewe kwanza, wewe si Mkristo.
Ah, wewe uliza swali, nimeshakataa. Mimi.
Wewe tayari ni sawasawa tunakuhesabu na ile maiti.
Ati mimi si?
Na maiti.
Haina tatizo. Mimi si?
Wewe si Mkristo, wewe ni kama umeshakufa.
Wewe ni? Wewe ni?
Mimi si unajua, utajua tu.
Mimi sijui. Uliza swali.
Kwa nini wewe unahubiri Biblia?
Sihubiri Biblia.
Ngoja, wakati ambapo umetoa kitabu cha Al-Maida 5:15, alafu ukakuja tena kwa Yohana 9:4, wakati ambapo Yesu anasema mimi ndiye nuru katika ulimwengu, ndio unasema Yesu aliwacha giza.
Ezekieli. Ehe. Ehe. Mimi ya maandiko.
Wewe ngoja, wewe unasema Biblia inazungumza, yani unamaanisha ya kwamba sasa, singoje mimi ninachosema ndugu, wacha kutumia Biblia kuhubiri Muhammad.
Uliza swali yako, acha kuzunguka zunguka.
Haya, swali ambapo nitauliza, arudie 5:15 kama ni hiyo yenye imesoma.
Nasema hivi, umesema nisihubiri kupitia nini?
Nataka niulize swali kupitia hiyo andiko
Oh, mpe asome.
ya Korani, sijui ni hiyo 5:15.
Hata hujui.
5:15. A'udhu billahi minash shaitani rajim.
Ndio.
Bismillahir rahmanir rahim. Inasema hivi: enyi watu wa kitabu, amekwisha kufikirini mtume wetu anayekudhihirishieni mengi mliokuwa mkiyaficha katika kitabu, na husamehe mengi.
Ndio. Ndio. Na usamehe mengi.
Inasema bila shaka imekwisha kufikieni nuru kutoka kwa Mwenyezi Mungu na kitabu kinachobainisha kila jambo.
Mpe mic.
Wakati ambapo inasema enyi watu wa kitabu, nataka nijue ni watu wapi na ni kitabu gani, kwa sababu kuna vitabu vinne tu.
Gani?
Injili, Torati, Zaburi na hiyo yenye mnasema Korani, si ndio?
Sisi tunasema aha. Kwa hivyo hizo vitabu ndio zilifanywa nini? Si wewe rudia maneno yako.
Mimi nataka uniambie ni kitabu gani inayozungumzia enyi watu wa kitabu?
Ni
Ni kitabu gani?
Ni Torati, Injili na Zaburi.
Kwa hiyo watu wa Torati walienda kinyume,
Hujui?
watu wa Torati walienda kinyume.
Hujui?
Haya, sawa sawa, kama walienda kinyume,
Hujui.
sijui.
Aha, mpe huyo maiki. Mpe huyo maiki. 5 11 110.
11:110
Hujui walienda kinyume, hujui kweli. Wewe hata huwezi jua. Na nilikuambia Wakristo wote, hata huyo Yusufu, hakuna Mkristo anakaa kwa hiyo meza anataka kuuliza swali kwa Biblia, kwa sababu unajua ukifika kwa Muislamu ukiguza Biblia ni mazishi yako. Soma hiyo.
Inasema hivi, 11:110 inasema, na kwa yakini tulimpa Musa kitabu, lakini zikatiwa hitilafu ndani yake na hao wafuasi wake kwa uzushi wao.
Ndio. Safi. Ndio. Mpe. Walifanya nini?
Inasema walikitia hitilafu hao watu
Nani hao? Kitabu gani?
kitabu cha Torati.
Ala, walikukubali ama walitia hitilafu?
Kutia hitilafu na maana walificha mambo mengine,
Vizuri, na wakadhihirisha.
sielewi hapo.
691, mpe maiki. Mpe maiki.
Na ulipa na muda pia.
Nakupa. Wewe. Hakuna Biblia duniani rafiki yangu. Biblia Luka anasema ni historia, alikuwa na hadithia. Hadithi njoo, hadithi go. Hadithi hizo rafiki yangu kwa Biblia. Soma hiyo.
Inasema, na Mayahudi hawakumheshimu Mwenyezi Mungu kama inavyotakiwa kumheshimu.
Ndio. Ndio. Hebu mpe akina nani hao?
Hao ni Mayahudi.
Kuna mahali walipewa kitabu?
Ni kitabu gani hicho?
Mpe maiki, maliza.
Inasema waliposema Mwenyezi Mungu hakuteremsha chochote juu ya binadamu yeyote.
Ndio. Safi.
Walisema maneno hayo wakati mtume alipowaambia kuwa Qur'ani ni kitabu alichoniteremshia Mwenyezi Mungu.
Ndio. Ndio. Safi.
Sema, ni nani aliyekiteremsha kitabu alichokileta Musa chenye nuru na uongofu kwa watu?
Sema Muhammad. Ya. Ndio. Sikiliza, pia Torati ilikuwa na nuru na uongofu kwa watu. Ndio.
Inaendelea kusema, mlichokifanya juzuu juzuu.
Ndio. Nini? Mpe. Torati ilifanywa nini?
Kulingana na Korani ilifanywa juzuu juzuu.
Ni kweli ni uongo?
Ndio nataka nikujibu na andiko hili.
Sikatai, unanijibu. Ni ukweli ni uongo? Torati
Nijibu na hili andiko ndio nijue kama ni ukweli.
unajibu, nasema hivi. Qur'ani inasema, mpe maiki arudie.
Wewe usinilazimishe kukudai kitu.
Mpe maiki. Yusufu tulia.
Na Korani iko na juzuu mingi sana.
Mpe uwe maiki. Unajua Yusufu wewe, naona miaka yako pia imeenda lakini una heshima. Una. Ile andiko ya Methali nakuwekea sasa hivi. Usianze kurusharusha mdomo. Sijakupa maiki unakoroga mwenzako. Rudia andiko.
Inasema
Tulia Yusufu wewe. Tulia. Si lazima uwe Muislamu Yusufu.
hivi,
Iko na juzu 30. Lakini hiyo haijafanywa na wanadamu. Rudia tena.
inasema na Mayahudi hawakumheshimu Mwenyezi Mungu kama inavyotakiwa kumheshimu.
Ndio. Safi.
Waliposema Mwenyezi Mungu hakuteremsha chochote juu ya binadamu yeyote.
Ndio. Maliza.
Walisema maneno hayo wakati mtume alipowaambia kuwa Qur'ani ni kitabu alichoniteremshia Mwenyezi Mungu.
Ndio. Ndio. Safi.
Sema, ni nani aliyekiteremsha kitabu alichokileta Musa chenye nuru na uongofu kwa watu, mlichokifanya juzuu juzuu?
Sema. Ndio. Na sawa. Ndio. Mpe. Torati ilifanywa nini?
Kulingana na Korani ilifanya juzuu juzuu.
Ukweli ni uongo?
Sijui hapo.
Hujui.
Ndio sasa nataka nikujibu na andiko.
Nijibu kwamba ni ukweli ama ni uongo, jibu.
Haya. Korani, sorry, Torati ni kitabu cha Musa, Injili ni kitabu cha Yesu, Zaburi ni kitabu cha Daudi, sio?
Ndio. Si kitabu chao, ni vile walipewa, si yao.
Ndio walipatiwa na Mungu, si ndio? Walipewa na nani?
Na Mungu.
Na inasemekana Torati iko na uongofu na nuru, si ndio?
Ndio.
Luka 12.
Subiri kabla hawajaifanya nini?
Mwalimu, wacha asome kwanza, wacha asome.
Mfungulie, sijakataa. Subiri kidogo Shadrack. Chukua mic ya Shadrack. Ndio ilikuwa nuru na nini?
Na uongofu
Kabla hawajaifanya nini?
inasema kabla hajaifanya juzuu, na ni maneno ya nani?
Sasa mpe mic akusomee. Ulikuwa unakimbia nini? Mpe mic.
12.
12:2 Luka.
Mpe akusomee. Ulikuwa unakimbia nini?
Luka 12:2
Saa hii torati haiwezi kuwa na nuru na uongofu kwa sababu mmeifanya juzuu juzuu, mmeharibu. Mkasema Mungu anafanya maneno mengine mazito. Msomee hiyo.
inasema hivi, lakini hakuna neno lisilosikirika ambalo halitafunuliwa, wala lifichwapo ambalo halitajulikana.
Aha. Mpe mic.
Unaona, hakuna neno lisilositirika ambalo halitafunuliwa, wala lililofichwa ambalo halitajulikana.
Aha. Aha.
Hata kama ilifichwa hiyo torati, hiyo Saburi, hiyo Injili, lakini bado inajulikana mbele za Mungu.
Inajulikana lakini ifanye nini?
Kwako wewe haifanyi kazi,
Ala, we wapi?
kwangu inafanya kazi.
5:48 Qurani, mpe maiki. Wewe kijana una lolote. Una lolote. Hebu soma hiyo, mpe Charlie Chaplin.
5:48. Haya, sadaka inasema hivi,
Charlie Chaplin, unajua Yusufu ndakuletea ndugu yake. Mimi siwezi makelele yako Yusufu, siwezi. Usimpe Yusufu. Soma hiyo. Inasema niko na kidume hapa anawezana na wewe. Mimi simo hapo. Kwa kupishana mimi simo. Soma.
Inasema hivi, na tumekuteremshia kitabu kwa ajili ya kubainisha haki.
Mpe. Qur'ani kwanza imeteremshwa kwa ajili gani?
Inasema kwa ajili ya kubainisha haki.
Mpe maiki ujue ni haki gani imekuja kubainisha.
Inaendelea kusema kinachosadikisha vitabu vilivyokuwa kabla yake.
Mpe. Qur'ani inasadikisha nini?
Vitabu vilivyokuwa kabla yake.
Vitabu gani?
Sijui.
Torati
Endelea tu.
na nini?
Malizia.
Mpe maiki. Mpatie Charlie Chaplin. Hatujakuja kucheza rafiki yangu. Charlie Chaplin. Ama sivyo?
Jack Chirac.
Jack Chirac. Asante. Kuna siku nimekuona umevaa kanzu, nikastuka nikasema, ah, kumbe umeshakuwa Muislamu.
Ile ni bora.
Oh, si kanzu.
Nilikuwa nimevaa bora.
Haya, hebu shika maiki na mkono ya left. Fanya hivi kidole. Sema bismi.
Bado.
Utaki kuwa Muislamu.
Bado.
Kwa nini utaki kuwa Muislamu rafiki yangu?
Mbona unataka nikuwe Muislamu?
Mpe maiki huyu. 238. Fanya haraka kijana, tafuta fupi. Fanya haraka, fanya haraka. Kwa nini nataka uwe Muislamu?
238.
Fanya haraka.
Haya, sadaka inasema Uislamu Uislamu ni pambo la Mwenyezi Mungu
Ndio. Ndio. Sikiliza, Uislamu ni pambo la Mwenyezi Mungu Safi.
alilotupamba. Kuweni kuweni na nyinyi Waislamu.
Ndio. Ndio. Mpe. Ati tunaambiwa na wewe uwe nani?
Oh, Allah anasema kuweni Waislamu.
Na pamoja na nani?
Sijaona Jack Chirac akitajwa hapo.
Hebu mpe arudie usikilize. Si Jack Chirac, kwani wewe sio mtu? Acha mchezo. Jack Chirac ni jina ya wazungu. Huwezi kupata kwa Qurani. Qurani si ya wazungu. Soma hiyo.
Inasema Uislamu ni pambo la Mwenyezi Mungu alilotupamba.
Ndio Mpe. Kwanza ukisikia mimi ni Muislamu ni pambo la nani?
Mwenyezi Mungu.
Wewe unaonaje hiyo Uislamu Mungu amekupamba? Si mtu, Mungu amekupamba. Ndio unaona sisi hatuna shida. Tunajua tukikufa ukiwa na matendo mema ukifaulu unaingia paradise. Mpe maiki. Lakini ukiwa Mgalatia sehemu yako utaijua. Maliza.
Inasema kuweni kuweni na nyinyi Waislamu.
Kuweni na nyinyi Mpe.
Anayo.
Na wewe uwe nani?
Ni imesema nyinyi.
Wewe wenye wajakuwa nani?
Nyinyi kina nani? Oh, wenye hawajakuwa Waislamu.
Wakuwe nani?
Sawa, kabla sijakuwa Muislamu, yaani kabla sijauliza swali yangu.
Wakuwe nani? La, wakuwe nani? Sawa, wakuwe nani?
Sawa, wakuwa Waislamu.
Kuwa Muislamu basi.
Oh. Sasa nikuulize hapo hapo kabla sijauliza swali yangu.
Uliza.
Hivi Allah atahukumu Uislamu ama atahukumu mtu?
Atahukumu watu, si mtu.
So kwa nini nikuwe Muislamu? Kwa nini nikuwe Muislamu na atahukumu watu?
Mpe maiki. Mpe maiki 43:68. Soma hiyo.
43.
Kwa nini Mungu atahukumu watu? Soma.
43 40 40.
40 40.
Haya, sadaka inasema hivi.
Fanya haraka.
40 ni 40 inasema hii inasema hivi.
Fanya haraka kijana.
Haya, sadaka ni kwako.
Fanya haraka, fanya haraka.
Inasema afanyaye ubaya hatalipwa ila sawa na uovu wake.
Ndio. Mpe. Wewe ukifanya ubaya utalipwa sawa na nini?
Uovu wako.
Ya?
Uovu.
Kwa hivyo wewe hata ukiwa Muislamu na ukafanya maovu unalipwa sawa na nini?
Na uovu wako.
Sasa wewe ulikuwa unataka Mungu asihukumu watu ambao wanafanya maovu.
Kwa hivyo pia Waislamu wataenda motoni.
Kwa subiri vizuri sana. Muislamu ambaye anaenda motoni ni akifuata mambo ambayo Mwenyezi Mungu amekataza, akakufa kama hajatubia na Mungu akakubali toba yake. Huyo hakuna debate, pia yeye anakufuata.
Sawa. Mungu anajua hizi dini zote. Nataka unitolee tu hapa kwa andiko.
Dini gani?
Juu Mungu anajua hizi dini mpaka hizi Wanasara, Wayahudi.
Dini gani? Nyinyi ndio mnajiita Manasara.
Ni Qur'an inaita. Sasa kama anajua kuna mahali kwa hii Qur'an amesema na siku nitahukumu kulingana na dini, na nitachagua dini ya haki ambayo ni Uislamu, na nitatenga hizi dini.
385, mpe huyo 385, fanya haraka, mpe maiki. Ulikuwa unadhania hakuna, mpe maiki. Fanya haraka, fanya haraka.
Anadhania hakuna.
Fanya haraka, alafu nakupeleka pia kwa Biblia mnahukumiwa hivyo hivyo. Fanya haraka.
385 inasema hivi, na anayetaka dini isiyokuwa ya Kiislamu
Ndio. Na anayetaka dini isiyo ya kuwa ya Islam basi safi.
basi haitakubaliwa kwake, naye akhera
Sikiliza, na hiyo siku ya mwisho
atakuwa katika wenye hasara kubwa kabisa.
mpe.
Anayo.
Kwa hivyo kuko ahera, kama una Islam uko
Hujanijibu. Sawa, hujanijibu, acha niende kwa swali yangu.
kwanza tumejibu.
Hujanijibu. Nilikuwa nataka hivi
Kwanza tumejibu.
kuwa mimi ala najua kuna dini nyingi, lakini hii dini ya Kiislamu ndio nitaihukumu.
Uliza swali wewe. Uliza swali yako nikupe kijana mdogo wa kujibu. Fanya haraka.
Haya, swali yangu ni ndogo tu sana.
Na kwa Biblia mtahukumiwa.
Hiyo ni ya siku nyingine, acha niulize tu swali yangu.
Hujui.
Unajua nataka kunipeleka hivi. Haya, swali yangu ni
Wapi rafiki yangu, uliza swali.
hivi, Yesu wa Biblia ndiye Isa ama na Mungu wa Biblia ndiye Allah?
Mungu wa Biblia ndio Allah.
Ndiye Allah ama ni mtu mmoja?
Unajua
Yaani Mungu na Allah ni mtu mmoja, Yesu na Isa ni mtu mmoja.
Mungu si mtu. Subiri. Kwanza Yesu, Mungu si
Sasa nimetoka hapo,
subiri kwanza. Mungu si Mungu si
ni sawa. Usikwame hapo tu, man tumeumbwa kwa hera.
Mungu si subiri kidogo.
Sawa sawa, si mtu.
Mungu si usiseme ati ni sawa, kwa sababu maandiko yanasema Mungu si mtu. Ukisema Mungu ni mtu, ina maana ana jinsia. Sasa ako na jinsia gani? Lazima nikuweke sawa hapo, usiseme Mungu ni mtu, kwa sababu mtu anaoa lakini Mungu haoi. Na tofauti ya Mungu wa Biblia na Korani, Mungu wa Biblia kuna mtoto wa Korani ana.
So si mtu mmoja.
Ati nimekwambia si mtu.
Oh. Haya, si Mungu mmoja.
Nimesha.
Mungu wa Quran na Mungu wa Biblia si mmoja.
Kijana, si Mungu mmoja. Wacha nikwambie ukweli, kwa sababu wewe unasema umeumbwa kwa mfano wa Mungu, si ni kweli?
Si mimi ndo nasema, andiko ndio inasema.
Ndiyo inasema hivyo, si ni kweli? Sasa ukisema hivyo ina maana unaongopea, kwa sababu Mungu si mwanaume na si mwanamke. Ila kwa Biblia kuna Mungu mwanaume na kuna Mungu mwanamke. Lakini Allah, hebu mpe hiyo Suratul Ikhlas 112. Hebu harakisha, kwa sababu huyo siwezi kukuletea mzee.
Nataka nikuelezea hiyo kwa andiko hivi.
Hebu mpe huyo mbishi. Namuona venye amejilalisha hivi kwa kiti, mpe huyo. Anafikiria venye leo nabisha leo. Wewe Yusufu wewe. Ati unakaa hivi unaangalia hapa. Na ushakoroga watu hapo. Soma. Hebu nione Wakristo pande hii. Sasa acha ndafia watu wangu kusema Wakristo huku. Vizuri sana rafiki yangu. Vizuri. Amani ya Mungu iwe pamoja nawe. Asante. Unaitwa nani? Hutaki kaa hapa hivi. Hutaki kukaa chini. Kwa hivyo wewe si Mkristo. Wakristo wangapi? Okay. Wakristo. Asante sana rafiki yangu. Salamu ni za Yesu. Unaogopa rafiki yangu? Ni vizuri, mimi sipendi ukisimama. Naomba kiti moja hapa Waislamu. Hebu kiti moja. Kijana, naomba hiyo kiti hapa haraka haraka. Tusonge nyuma hapa, tusonge nyuma. Songa nyuma rafiki yangu. Hebu mpe kiti hapa. Saidia hiyo kiti hiyo. Siku kwa hiyo kaa chini rafiki yangu tu. Kaa chini. Kaa. Usiogope. Soma hiyo andiko tumalize.
Na inasema hivi, sema wewe ni Mwenyezi Mungu mmoja tu.
Sema. Sikiliza vizuri, Mungu wa Korani, yeye ni Mungu mmoja tu.
Mwenyezi Mungu tu ndiye anayestahili kukusudiwa na viumbe vyake vyote, wa kumwabudu na kumuomba na kumtegemea.
Ndio. Sawa. Ndio. Sawa.
Hakuzaa, hakuzaa wala hakuzaliwa wala hana anayefanana naye hata mmoja.
Rudia tena. Ndio. Ndio. Mpe.
Naam.
Mungu wa Korani umesikia sifa zake?
Hajazaa,
Na hakufanya nini?
hakuzaliwa.
Na hakuna anayefanya nini?
Hakuna anayefanana na yeye.
Kwa hivyo si mwanaume
Si mwanamume na si mwanamke.
na si mnyama, sawa?
Haya, hapo umefafanua nzuri. Sasa kumaanisha kati ya Wakristo na Waislamu kuna mmoja anaabudu Mungu si mwenyewe.
Ah, vizuri sana, vizuri. Sijui sasa mimi na aki wewe. Una maswali matamu na naona naye huku. Acha nijibu hiyo moja ano rafiki yangu. Mpe huyo maiki. 2192. Fanya haraka.
21.
Fanya haraka.
Haya, sadakta.
Ndio.
21 matamu.
Maswali matamu huyo. Lakini Mungu, hebu subiri, Mungu wa Kristo, Mungu aliyeumba wa Kristo na Waislamu ni mmoja. Kuumba wewe, Mungu ni mmoja aliyeumba. Na kuonesha uliumbwa na nini ukatae kama si Allah. Fanya haraka. Fanya haraka kijana.
21:92 unasema hivi, tuliwaambia wote hao
Ndio. Tuliwaambia wote hao safi.
kwa yakini umma wenu ni umma mmoja
Hii generation ya Muhammad ni generation moja, si mbili.
na mimi ni Mola wenu mmoja.
Ndio. Kwanza Mungu ni mmoja.
Unasema kwa hivyo niabuduni.
Mpe.
Naam.
Mungu anayefaa kuabudiwa ni wangapi?
Ni mmoja tu.
Wewe unamwabudu huyo mmoja?
Naabudu Mungu mmoja.
Haya, anasema umwabudu hivi, mpe huyo. 2277 ama 49 29. Fanya haraka.
22:77 Sadaka anasema, enyi mlioamini, salini, rukuuni,
Ndio. Safi. Ndio. Angalia, tunaambia na huyo Mungu mmoja salini turuku.
rukuuni, sujuduni,
Ndio. Angalia, tunaambiwa tusujudu na huyo Mungu mmoja.
mwabuduni Mola wenu.
Mpe. Kumbe kusujudia huyo Mungu ndio tunafanya nini?
Nataka nisujudu, si ndio?
Sio mimi nataka, rudia andiko. Sio mimi nataka rafiki yangu. Wewe umeuliza huyo Mungu mmoja unamwabudu. Nikakuonesha huyo Mungu mmoja anasema abudiwe aje, mpe chombo. Aabudiwe vipi?
Sawa, kwa kusujudu, kwa kusujudu.
Yeah? Kwa hivyo ukiabudu Mungu unafaa ufanye nini?
Unasujudu.
Wewe unasujudu.
Ndio.
Vipi nionyeshe? Kusujudu. Angalia mimi nakuonesha kusujudu ni hivi. Sasa wewe nionyeshe kusujudu ni kufanya nini? Unafanya hivyo? Kuna tatizo hapo kidogo. Eh? Unasujudu?
Na nakuangalia.
Si uniangalie na kuuliza unasujudu?
Mimi wanasujudu.
Vipi?
Vile umepiga magoti na kichwa yako chini, hivyo ndo nasujudu
Kwa hivyo unapeleka kichwa wapi?
chini kwa
Eh? Yaani kijana leo unataka kusema wewe unasujudu. Inna lillahi. Unaona Mkristo alivyokuwa mjanja huyu. Yaani wewe umeona leo hujawahi kumwabudu Mungu ukajua ati unasema leo unasujudu. Kweli wewe ni mjanja rafiki yangu. Lakini pia ni kweli unaweza kuwa unasujudu. 313, hebu soma hiyo, mpe maiki tumuulize swali lingine. Fanya haraka. Wala hatupotezeani muda. Charlie Chaplin. Jina ya wazungu hiyo. Unasikia Wakristo wote majina ya Ulaya Ulaya. Joseph Ulaya. Alafu anajigeuza anajiita mimi Yusufu.
Anto.
Soma hiyo.
Aya 313 inasema wao waliopewa kitabu si wote sawa katika hao waliopewa kitabu wamo watu waliotengenea, wanasoma
Fanya haraka. Hey. Sawa. Ndio. Walio yani wanasoma,
aya za Mwenyezi Mungu nyakati za usiku na pia wanasujudu,
ndio. Ndio. Kama Charles Chaplin amesema anasujudu, yani mpe.
yani wamesilimu. Anayo
Kwa hivyo ukisujudu umefanya nini?
Kwa Qur'an nasema nimesilimu.
Kwa hivyo wewe ni nani?
Na, unajua najua wewe ndio umesilimu. Hawa Waislamu hawajawahi silimu.
Nasema hivi, watu wote wakisujudu, wewe tulia, wewe usianze huko hatuingii kwanza. Jibu swali linavyouliza. Kwa hivyo wewe ukisujudu unakuwa nani?
According kwa wewe ni umekuwa Muislamu kwa Qur'an.
Vizuri, kwani kuna Wakristo wanasujudu?
Kwani si nimekuambia na sujudu.
Wapi? Kanisani, kwa nyumba?
Kwa nyumba, kanisani wanasujudu.
Utasujudu kanisani kukiwa na benchi?
Hata mlimani.
Acha uongo rafiki yangu.
Sasa unakuwaga na mimi.
Unasujudu kukiwa na subiri, unasujudu kukiwa na benchi.
Eh?
Kwani sinatafuta mahali tu naitoa na sujudu ama
Benchi za kanisa
nikuulize vile nyinyi mnasujudu hivi chini, uamke tena uiname.
Uliza swali lingine. Uliza swali lingine.
Sawa, swali ya mwisho ni hii.
Wacha una lolote.
Wewe uko na jina ngapi?
Mimi niko na mbili.
Mbili. ID yako iko na jina mbili? Haya, naomba tu tafadhali.
Yako iko na nne.
Mimi niko na tatu.
Wachana mambo ya ID, uliza swali.
Si ndio hapo ndo swali yangu inakuja.
Uliza.
Okay, majina yangu ni niko na majina tatu. Moja ni ya baba, mbili ni zangu.
Ehe.
So, nataka nikuulize wewe. Wewe mnasema Yesu ni binadamu?
Sio sisi tunasema.
Hata mimi pia nasema Yesu ni binadamu.
Ah, ngoja kidogo. Watu tupige takbiri moja rafiki yangu. Kwa sababu sasa hivi ulikuwa umesema Yesu ni Mungu. Kuja mimi Muislamu, subiri wewe.
Nimefika hapo.
Subiri. Kidogo Muislamu.
Hapa ndo nasujudia.
Takbir. Takbir. Piga takbir. Si umesema una sujudu? Uliza. Aha.
Haya, sasa swali yangu ni hii.
Janja.
Huyo binadamu mwenye mmesema ni Yesu, naomba majina yake. Majina yake matatu kama wewe.
Hiyo
Uko na jina ya baba yako, naomba nijue jina ya baba ya Yesu.
Ujue jina ya baba?
Ya Yesu.
Ah, mimi sijui lakini kuna kijana anajua. Salamu alaykum.
Haya. Waislamu takbir.
Allahu Allahu Akbar.
Takbir. Nafikiri ashaanza kuelewa kuwa Yesu ni binadamu sio Mungu, na anataka kujua Yesu anaitwa nani na majina yake matatu ni ipi. Hebu mpatie, simuulize hivyo.
Ndio.
Haya, mpatie. Sikiza Qur'ani inasemaje, sura ya 3 aya ya 45.
3:45.
Ehe.
Aya sadaka inasema hivi.
Naam.
Inasema, kumbukeni waliposema malaika, ewe Mariam,
Naam. Ehe. Mpatie. Malaika wanaongea na nani?
Mariam.
Ambaye tutakuwa amemzaa nani?
Yesu.
Mtaendelea, sikiliza hizo majina matatu.
ewe Mariam, Mwenyezi Mungu anakupa habari njema
Ewe Mariam, Mwenyezi Mungu anakupa habari njema,
za kumzaa mtoto bila ya mume.
utamzaa mtoto bila ya kuingiliwa, bila ya mume,
Inasema bali kwa kutamkwa neno tu litokalo kwake
bali kwa kutamkwa neno tu litokalo kwa Mungu.
la kuambiwa zaa,
Neno yenyewe ni kuambiwa Mariamu zaa,
ukazaa pasina kuingiliwa.
na yeye anazaa bila kuingiliwa na mwanaume.
Jina
Sikiliza majina yale matatu nayoitisha. Jina yake
lake ni Masihi Isa,
pole pole. Jina yake mpatie.
ni Masihi
Ya kwanza anaitwa nani?
Masihi.
Mpendelee. Ehe, Ya pili mpatie, anaitwa nani?
Isa
Isa.
Mpe. Na ya mwisho mpatie.
mwana wa Mariam.
Ya mwisho ni gani? Anatingisha kichwa. Waislamu, takbir, takbir. Ameshaelewa. Una swali nyingine? Una swali nyingine? Majina matatu utapata.
Sasa
Swali nyingine?
mbona wa Mariam ni jina ya Yesu ingine?
Anaitwa Isa ibn Maryam. Kwa sababu hana baba. Nisikize vizuri hana baba. Mungu alimpa mtoto Mariamu bila ya mwanaume. Kweli uongo? Bila ya kuingiliwa na mwanaume, si ni kweli?
Hiyo ni kweli.
Lakini wewe ambao unaitwa nani?
Unaitwa Jack Chirac.
Jack. Wewe Jack, mama yako na baba yako wakapewa wewe wakiwa pamoja wawili, sawa?
Yeah. Ndio.
Lakini kwa Mariamu amepewa mtoto akiwa peke yake. Mtoto ni wa Mariamu, ataitwa kwa jina ya Mariamu. Mfano 3:9 Mathayo, sikiliza hiyo na ni muujiza. Mathayo 3:9, majina matatu umepewa, unataka gani ya nne sasa?
Mathayo ni 3:9 inasema hivi,
Inasemaje? Sikiliza rafiki yangu hapa
inasema wala msiwaze mioyoni
Wala msiwaze mioyoni mwenu,
kwamba tunaye baba
msiseme tunaye baba.
ndiye Ibrahimu.
Msiseme mna baba ambaye anaitwa Ibrahimu, kwa sababu mkisema hivyo, hii muujiza inayofuata mnafaa kuielewa. Endelea.
Inasema kwa maana nawaambia ya kwamba
Kwa maana Ibrahimu aliambiwa ya kwamba huyu Ibrahimu,
kwa maana nawaambia ya kwamba
kwa maana nawaambia ya kwamba
Mungu aweza katika mawe haya.
Mungu aweza. Iko hebu nipewe jiwe kidogo nimfundishe hapa kwa mfano. Bilmathal, tunataka kumfundisha kwa mfano. Hebu leta jiwe tu ndogo tu, jiwe tu ya kawaida. Aha, iko sawa. Haya, rudia sasa, sikiliza hapa.
Haya, inasema hivi, wala msiwaze moyoni mwenu kwamba tunaye baba ndiye Ibrahimu, kwa maana nawaambia ya kwamba Mungu aweza
Ehe. Ehe. Endelea. Endelea. Kwa maana Mungu, Yesu ndiye anaongea, Mungu ana uwezo, anaweza
katika mawe haya
katika mawe haya niliyoishikilia
kumwinulia Ibrahimu watoto.
mpe.
Anayo
Unasikia uwezo wa Mungu? Uwezo wa Mungu ni kuwa Ibrahimu hahitaji mwanamke ili apate mtoto. Mungu anaweza kwa uwezo wake kumwinulia Ibrahimu watoto kutoka kwa Ibrahimu. Akipewa watoto hao kutoka kwa mawe, watoto ni wa nani? Ni wa Ibrahimu.
Watakuwa wa Mungu, wa Ibrahimu ama wa mawe?
Si amepewa. Mungu anaweza kumwinulia Ibrahimu watoto kutoka kwa mawe.
Mawe.
Imetumika sawa. Anayekusudiwa kupewa mtoto ni nani?
Ibrahimu.
Atakuwa na mtoto sawa. Vile vile Mariamu alikuwa anataka mtoto na Mwenyezi Mungu akampa bila mume. Kwa hivyo usimtafutie mume wala huyo mtoto usimtafutie baba, kwa sababu Mungu akamuinulia Mariamu mtoto bila ya kuingiliwa. Mtoto ni wa Mariamu, majina yake matatu ni Masihi Isa mwana wa Mariamu. Umeelewa hapo?
Sijaelewa maana kwa hii Biblia kuna maandiko wewe unatoa unakubaliana nayo, lakini kama hiyo umesema ni Yesu mwenyewe anasema. Kuna haya ni Yohana. Kuna mahali Yesu mwenyewe anasema baba yake ako juu mbinguni.
Sasa umesema kuna maandiko inakubaliana na sisi
Na wewe unatoa unakubaliana nayo, lakini kuna mengine unakataa, sijui mbona.
na kuna mengine sikubaliana nayo. Kwa nini namuuliza Yesu? Yesu, mimi kuna baadhi ya maandiko nakubaliana na hiyo Biblia na mengine nakataa. Kwa nini? 5:20 Mathayo, mpe usikilize Yesu anajibu mwenyewe. Anauliza kwa nini hii Biblia kuna baadhi ya maandiko unakubaliana nayo na zingine unakataa? Sikiliza sasa sababu.
inasema, maana nawaambia ya kwamba
Wewe sikiliza rafiki yangu, nawaambia ya kwamba
haki yenu isipozidi hiyo haki ya waandishi na Mafarisayo,
haki yenu isipozidi haki ya waandishi. Waandishi ndio wameandika Biblia, mengine wakatumia akili yao, mengine ni katika yale waliotoatoa katika Taurati, Zaburi na Injili. Haki yenu isipozidi haki ya waandishi na Mafarisayo. Endelea,
hamtaingia kamwe katika ufalme wa mbinguni.
mpe.
Anayo
Kwa hivyo haki yetu inafaa kuzidi haki ya kina nani?
Ya Mafarisayo. Unajua alikuwa anaongelea nini?
Mafarisayo na kina nani? Unajua umeshika neno Mafarisayo, mbona hii neno waandishi unairuka?
Maandishi. Unajua kwa nini alikuwa anawaambia hivyo?
Sababu sitaki kujua. Nakwambia hivi, hao waandishi walioandika kuna mengine waliyakosea na kuna mengine waliyapatia, walipata, wako sawa. Yale ambayo inakubaliana na Qur'ani tunaipatia tik, yale ambayo inapingana na Qur'ani tunaipiga wrong. Ushahidi 5:48 Qur'ani, sikiliza hiyo,
Alafu nipatie nafasi kidogo.
nakupa nafasi. So hao waandishi ndio sisi tuko na shida na wao, sio nyinyi. We have no problem with you guys. Wale walioandika Biblia ndio tuko na shida na wao. Kuna mahali walikoroga, wakaweka ukora na uongo, wakawaambia Mungu ni watatu wakati Mungu ni mmoja. Soma hiyo.
inasema hivi, na tumekuteremshia kitabu kwa ajili ya kubainisha haki
Sikiliza, hii Qur'ani imeteremshwa kwa ajili ya kubainisha sasa, kwa sababu tayari kumekorogeka, waandishi wameharibu vitu na mengine wameweka sawa, mengine wameweka ya kwao. Sasa Mwenyezi Mungu ameteremsha Qur'ani kwa ajili ya kubainisha haki.
kinachosadikisha vitabu vilivyokuwa kabla yake.
Sasa Qur'ani kazi yake haipingi, inasadikisha zile vitabu vilivyokuwa original, Taurati original, Zaburi original na Injili ile original. Qur'ani imekuja kusadikisha, haikuja kupinga. Endelea.
Inasema na kuvihukumia kama haya ndiyo yaliyoharibiwa
Inahukumia kuwa haya ndiyo yaliyoharibiwa au haya ndiyo yaliyosalimika.
au ndiyo yaliyosalimika.
Mpe.
Anayo
Unaona hiyo maneno eh? Kuna yale yaliyoharibiwa na kuna yale yaliyosalimika. So wale wanaojua kwa haya ni yale yaliyosalimika ni Waislamu peke yao. Yale katika Biblia yanayokubaliana na Qur'ani ni katika yale yaliyosalimika, na yale yaliyoharibiwa ni ile inayopingana na Uislamu, inapingana na Qur'ani. Umeelewa hapo?
Kwa Qur'an umenifundisha ni sawa, kwa Qur'an nitakuwa nimeelewa, lakini nikirudi kwa Biblia nataka nipatiane nafasi
Biblia bado tunayachunguza. Biblia ni kitabu ambayo usipoichunguza ukaamini jumla jumla, mwanangu unapotea. Hata ukisoma Mithali 14:5 inasema Mambo mnafaa kuyapima, usichukue kila kitu unaamini. 14:5 Mithali, sikiliza hiyo. Maneno ya Biblia sio yote unafaa kuamini. 14:5, sijakosea. Mithali, kama sijakosea.
14:5.
Msitumie akili zenu.
14:5 inasema hivi, shahidi mwaminifu.
Ehe. Endelea.
Inasema shahidi mwaminifu hatasema uongo, bali shahidi ya uongo pumzi ni ya uongo.
Ehe. Endelea.
Inasema mwenye dharau hutafuta hekima asipate, bali maarifa huwa mwepesi.
Unasoma ngapi?
Mithali 14:5.
10 na ngapi?
14 ni 5.
Hebu 3:5.
3:5.
Hebu rudi 3:5.
Haya, sadakta 3 ni 5.
Ehe.
Inasema hivi, mtumainie Bwana kwa moyo wako wote, wala usitegemee akili zako mwenyewe.
Ehe. Ehe.
Inasema katika njia zako zote mkiri yeye, naye atanyosha mapito yako.
Ehe. Hebu mpatie, kuna andiko nimekosa, nafikiri msiamini kila neno katika Biblia. Hebu rafiki yangu na swali.
Hii ndio nataka nauliza ya mwisho sasa kabisa, nipatie Yusufu. Hii Biblia inasema Yesu anasema yeye ni mwana wa Mungu. Malaika anasema Yesu ni mwana wa Mungu. Shetani anamwita Yesu mwana wa Mungu. Mbingu inamwita Yesu mwana wa Mungu. We mbona unapinga hiyo?
Nini maana ya mwana wa Mungu?
Mwana wa Mungu si ni son of God,
Son of God maana yake nini?
mtoto wa Mungu? Basi
Maana yake?
si ni mtoto wa Mungu? Nataka nikuelezea aje
Maana yake nataka meaning yake.
maana. Okay, najua nataka kusema mtoto ni mtu amezaliwa. Sawa, mtoto ni mtu amezaliwa.
Mtoto ni mtu amezaliwa. Akazaliwa na Mungu.
Amezaliwa na Mungu yeye.
Kupitia nani?
Kupiti hapa unaona tukifika duniani
Sio kufika duniani. Wewe umesema Yesu ameitwa mwana wa Mungu, sawa?
ukikuja ndio
Kwanza hakuna mahali Yesu anasema mimi ni mwana wa Mungu, hakuna.
iko
Wapi?
John 10:36.
Mpe asome. Kwanza hiyo hakuna.
John 10:36.
Soma hiyo.
Inasema hivi, je, yeye Baba aliyemtakasa
Yeye Baba aliyemtakasa akamtuma ulimwenguni.
akamtuma ulimwenguni, ni mnamwambia unakufuru?
Ehe.
Kwa sababu nalisema, kwa sababu
Ati nini? Nasema au nalisema?
nalisema mimi ni mwana wa Mungu.
Ehe. Mpe.
Ana
Nini maana ya nalisema?
Si amesema ama?
Nalisema.
Si amesema ama?
Past tense. Kuna mahali alisema, sawa? Wapi hapo sasa? Ndio nataka mahali anasema mimi ni mwana wa Mungu, ndio hao waandishi wasio wanakudanganya.
Sawa, nataka nikusomee mwenyewe.
Nasoma.
10:36.
Ehe.
Je, yeye ambaye Baba alimtakasa
Ehe.
hata kuongezea mambo yako, akamtuma ulimwenguni, ninyi mnamwambia unakufuru kwa sababu nalisema.
Ehe. Ehe. Nasema. Oh, ni past tense.
Hiyo ni part 10. Nalisema.
Nasema ama nalisema. Maana yake? Maana yake?
Ngoja. Ngoja Anwar.
Maana yake?
Na simtulie.
Nasema
Utauliza swali mtajibu.
hivi, wapo wanasema mimi ni mwana wa Mungu, ndio iwe nalisema. Wapi?
Aya, ushaongea. Nikisema nalisema.
Sio nilisema, sio ngoja, kuna
Si nilisema ni kitu ina
nasema, kuna nilisema, nasema, nitasema. Ni sentensi ngapi?
ni sentensi tatu.
Tatu. Nalisema iko wapi?
Nalisema ni kitu anaongea.
Hapana, nasema ndo naongea. Nasema ni saa hii. Nalisema ni past tense. Nasema ni saa hii, nitasema baadaye, sawa?
Sema baadaye. Haya.
Hii ya past tense kwa sababu kuna mahali, nisikize, ndio maana wanamwambia unakufuru, sawa? Unakufuru. Hebu bwana Jack, you cannot serve two masters, eh? Wayahudi wanamwambia unakufuru, sawa? Kuna maneno alisema zamani, wakamwambia unafanya nini? Unakufuru.
Kufuru.
Hiyo maneno aliyoisema baadaye Ambayo wanamwambia unakufuru, alisema kwa yeye ni mwana wa nani?
Mwana wa Mungu.
Sasa leta hapo mahali anasema mimi ni mwana wa Mungu, ndiyo statement ikae sawa. Leta.
Haya.
Na kama sio kuwekewa Yesu, nasema kama sio kuwekewa Yesu.
Naona umekataa hiyo, acha ukatae pia hii.
Ehe.
Matthew 16:30.
Ehe. Haya, 16:13 mpe asome.
16:13.
Inasema basi Yesu akaenda pande za Kaisaria Filipi, akawauliza wanafunzi wake akisema, watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani?
Ehe. Naam. Watu nena mwana wa Adamu kuwa ni nani?
Wakasema, wengine hunena yu Yohana Mbatizaji, wengine Eliya, wengine Yeremia au mmojawapo wa manabii.
Ehe. Ehe. Naam. Ehe. Naam.
Akawaambia, na nyinyi mwanena kuwa mimi ni nani?
Ehe. Endelea.
Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Ehe. Naam.
Yesu Kristo akajibu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili, bali
Ehe. Ehe. Mbakie. Asoma statement yake. Ehe.
Haya. Kama Yesu alijua hii ni kukufuru, wakati Simoni Peter alimwambia wewe ni mwana
Ngoja kidogo tukubaliane. Hapa ni Simeoni Petro Kwa ripoti ya Mathayo, Simeoni Petro alisemaje?
na Yesu. Simeoni Petro ni Yesu amemuuliza swali, Simeoni ni wanaongea.
Yesu alimuuliza, sikiza, Yesu alimuuliza Simeoni Petro, nyinyi mnasema mimi ni nani?
Vile mimi na wewe tunaongea.
Sawa?
Ndio.
Simeoni akajibu akasemaje?
Wewe ni mwana wa Mungu aliye uhai.
Wa Mungu. Sawa. Kwa ripoti ya Mathayo, sawa?
Kwa ripoti ya Mathayo.
Kwa ripoti ya Mathayo, Petro anasema Yesu, wewe ni mwana wa nani?
Wa Mungu.
Sikiliza ripoti ya Marko nayo ndo tulinganisha na yeye anasemaje. Petro anasemaje kulingana na ripoti ya Marko 8:27 Marko. Hiyo ni ripoti ya Mathayo, ana ripoti anasema Petro alimwambia Yesu, wewe ni mwana wa Mungu. Sasa sikiliza ripoti ya Marko naye anasemaje. Hizo ni injili mbili.
Inasema hivi, akatoka Yesu na wanafunzi wake wakaenda kwenye vijiji vya Kaisaria Filipi, na njiani akawauliza wanafunzi wake akisema, watu hunena mimi kuwa ni nani?
Ehe. Ehe. Endelea. Ehe. Mpe. Ripoti ni hiyo hiyo, sawa?
Sawa.
Ni ile ile ya Mathayo ndio hapo pia niripotiwa.
Ndio.
Endelea sasa, sikiliza.
Wakajibu, Yohana Mbatizaji,
Ehe. Wengine wanasema ni Yohana Mbatizaji, wengine wanasema ni Eliya, wengine wanasema ni mmojawapo wa manabii.
wengine Eliya, wengine mmojawapo wa manabii. Naye akawauliza,
Naye akawauliza sasa Yesu, ehe.
na nyinyi mnasema ya kuwa mimi ni nani?
Unaona sasa straight, nyinyi mnasema mimi ni nani?
Petro akajibu.
Mpatie. Huyo anayejibu ni nani?
Petro.
Si ni yule wa Mathayo?
Ndio.
Sikiliza anasemaje?
Petro akajibu akamwambia, wewe ndiwe Kristo.
Akasemaje? Ehe. Ehe. Full stop.
Wewe ndiwe Kristo.
Full stop.
Full stop.
Kuna neno mwana wa Mungu hapo?
Amna.
Mpe. Unaona kwa Marko neno mwana wa Mungu haku?
Hakuna.
Petro alisema wewe ndiwe nani? Wewe ndiwe nani?
Kristo,
Neno mwana wa Mungu imeongezwa hapo.
neno la Mungu.
Hapo.
Haya, sasa
Sitaki ubishi, rudia andiko. Usibishane, mpe arudie.
acha asimalizie Kristo, aisome kidogo.
Sasa some maliza sasa.
Nimalizie.
Soma hapa, anasema Yesu anauliza, nyinyi mwasemaje?
Naye akawauliza, na nyinyi mnasema ya kuwa mimi ni nani?
Ehe. Ehe, anauliza sasa Petro akasemaje?
Petro akajibu akamwambia, wewe ndiwe Kristo.
Ehe. Ehe.
Akawaonya.
Kumbe neno mwana wa Mungu hakuna. Imetajwa tu wewe ndiwe Kristo. Hii neno mwana wa Mungu hakuna, maana yake ni additional. Mathayo aliiongeza, Marko hakuweka. Unasikiza vizuri eh? Mpe sasa. Unaona hapo eh? Kuna mmoja ameongeza neno mwana wa Mungu na kuna mmoja ameondoa. Kweli urongo? Kati ya Mathayo na Marko kwa ripoti ile ile. Kwa Marko neno mwana wa Mungu hakuna, kwa Mathayo neno mwana wa Mungu iko. Swali sasa, tufanyaje? Huyo aliongezea maneno haya, hukumu yake ni gani kibibilia? Mpe huyo, tunamhukumu hapa hapa.
Nipatie tu kidogo.
Nakupa eh?
Nishajua, najua nitakwenda Revelation.
Eh?
Najua nitakwenda Revelation. Acha unaona hata mali utaenda.
Siendi Revelation? Siendi Revelation. Eh.
Gospel ziko ngapi? Nne za Yesu.
Nne.
Nne za Yesu. Sasa nataka nikueleze.
Useme ya Yesu. Usiseme ya Yesu, sema ni nne tu basi.
Sawa, injili ziko nne.
Injili ni moja, lakini ya Mathayo kuna Marko, Luka na Yohana, sio za Yesu. Hao ni wanadamu.
Sitaki udanganye watu.
Eh?
Unaona injili kuna Matthew, Mark, Na John na Luke.
Eh.
Kwanza John alikuwa disciple wa Yesu, Matthew pia alikuwa disciple wa Yesu, lakini Luke na Matthew, Luke na Mark ni watu walikuja ku collect data. Unaona, walikuja ku collect data about Jesus. Ndio wao pia waliandika hii story, na ni watu walikuwa mbali na ile kuhakikisha zililetwa tu zote.
Kwani ngoja nikuulize kidogo, nikuulize. Huyu Mathayo aliandika kitabu cha Mathayo, ndio yule Mathayo mwanafunzi wa Yesu?
Siache nimalizie kwanza, alafu utaniuliza swali.
Kwanza uliongeza maneno yako. Huyu Mathayo aliandika kitabu cha Mathayo, ndio yule yule Mathayo aliandika kitabu cha Yesu?
Mathayo mwenye aliandika kitabu ya Yesu. Si Mathayo ndo aliandika kitabu cha Mathayo?
Nasema ngoja, nauliza tena, nasema hivi, huyu Mathayo aliandika kitabu cha Mathayo, ndiye Mathayo yule yule mwanafunzi wa Yesu?
Si huyo.
Ni wako wawili tofauti. Kwa hivyo huyu si mwanafunzi, huyu mwandishi si mwanafunzi.
Huyo si mwanafunzi. Sio mwanafunzi.
Endelea sasa, nimekuelewa. Kwa hivyo hakuna mwanafunzi aliandika Injili.
Yohana.
Yohana ndo aliandika Injili.
Yohana ndo alikuwa mwanafunzi wa Yesu.
Yohana ndo alikuwa mwanafunzi wa Yesu.
Ndio.
Ehe, endelea.
Haya, sasa hawa ni watu walikuwa mali tofauti tofauti, ndio walikuwa wanaandika hizi vitabu hizi ndio zisipotee, na walikuwa wanaenda, ukiangalia watu kama kina Luke walikuwa wanaenda kwa story kwa watu walikuwa vitu Yesu anasema wanaandika. Na hizi vitabu ndio maana Bible inaitwa Bible, maana inaitwa collection of books.
Ni watu wameandika andika.
Ngoja inamalizia. Bible inaitwa Bible juu ni collection of books. Ni vitu zilifanya kuunganishwa. Ilikuwa sasa mimi nikitaka kusoma Injili naenda Mombasa nitafute kitabu ya Torati.
Ngoja usiende mbele sana. Usiende mbele sana. Ukisikia hizi vitabu vya Biblia, kila mtu amefanya research yake akaandika.
Si research.
Mpe Luka 1:1. Ati sio research. Hakuna wahi hapo, kila mtu alijiandikia. Huyu anatafuta story anaandika, huyu anaenda anatafuta kama ni hakika hiyo anaandika. Basi ndio maana wanagongana Mathayo na Marko. Mathayo anasema Petro alisema wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu. Kwa Marko sasa anasema hapana, Petro alisema wewe ndiwe Kristo, full stop. Neno mwana wa Mungu ni additional. Sasa ndio tunataka kuwa judge, maadamu wanagongana na wote wameandika Injili ripoti moja, wanagongana, lazima tujue ukweli. Sawa sio sawa? Sasa Luka 1:1 soma.
Luka ni 1:1 inasema kwa kuwa watu wengi
Ehe. Sikiliza, kwa kuwa watu wengi
wametia mikono kutunga kwa taratibu.
mpe hizi Injili, watu wengi walifanya nini?
Waliziandika, walifanya research.
Hapana, rudia, hata ukusikiliza. Hapana.
Anakimbia kwa Yusufu. Inasema kwa kuwa watu wengi wametia mikono kwa kutunga taratibu.
Kwa kuwa watu wengi mpe, watu wengi walitia nini?
Mkono
Kwa kufanya nini?
kutunga imeandikwa vipi kivipi?
Kutunga. Kutunga. Nini maana ya kutunga? Ushaambiwa tunga insha.
Tunga sentensi.
Tunga sentensi maana yake nini?
Si kutunga. Anwar amesimama.
Kubuni, sawa eh? Kutunga Kiswahili sanifu ni kubuni. Hakuna wahi, hakuna ufunuo. Unabuni kutoka kwa akili yako. Kwa hivyo ni wengi, sio Luka peke yake. Mathayo alitunga, Marko alitunga, Yohana alitunga, na hata huyo Luka unayesema ametunga. Walipotunga, Luka alifanya kazi ya ziada. Sasa sikiliza, kazi gani ya ziada alifanya? Mtaendelee
Sinaomba upatie tu Yusufu.
ndo asome. Nakupa, nataka nikutengeze ndo nimpe Yusufu kwanza, na kukaranga niende kwa Yusufu nimchemshe.
Utakubali.
Soma, inasemaje?
Inasema wametia mikono kwa kutunga taratibu habari za mambo yaliyotimizwa katikati yetu.
Ehe, endelea.
Inasema kama walivyotuhadithia.
Mpe kama walivyofanyaje?
Hadithi.
Ni hadithi. Huyu anatafuta hadithi yake, huyu anatafuta, wanahadithiana.
Kuna hadithi ya Muhammad pia ni hadithi.
Mpe, lakini yetu ya kweli, yenu ya uongo. Endelea.
Inasema kama walivyotuhadithia
Ehe,
wale waliokuwa mashahidi wenye kuyaona na watumishi wa lile neno tokea mwanzo.
ehe, ehe, endelea.
Nimeona vema na mimi
Na mimi nikaona vyema,
kwa kuwa nimejitafutia
kwa kuwa nimejitafutia
usahihi wa mambo hayo yote tangu mwanzo.
usahihi wa mambo haya yote. Luka ameenda naye akazitafuta.
Tangu mwanzo. Endelea.
Kukuandikia kwa taratibu,
Alafu weka kwa box.
Akawaandikia kwa taratibu, hakuwa na haraka.
Toa hapo, toa hapo.
Endelea, he was no in hurry.
kukuandikia kwa taratibu Theofilo mtukufu.
Ehe, mpatie. Unaona hiyo maneno? Hiyo ndo kazi ilikuwa inafanyika.
Sijakata na ndio tulikuwa nakueleza.
Sasa ndo nakwambia kama watu walitunga, inaweza tiwa mkono, ikafanywa uongo, mengine yakaongezwa, mengine yakapunguzwa, kwa kuwa ni maneno iliyotungwa, sio ya Mungu, sio wahi, sio ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyi yuha.
Black.
Hii sio wahi, sio ufunuo, watu wametunga. Kwa kuwa wametunga, wengine wakaongeza, wengine wamezidisha. Kwa ripoti hii ya Petro, nani ameongeza, nani amepunguza?
Nafikiri ni 3,000.
Amesema amepunguza, ama kuna mtu ameongeza na kuna mtu amepunguza.
Petro Mathayo ameongeza neno mwana wa Mungu. Petro naye, Marko naye akafanyaje?
Lakini content haijapotea.
Content iko pale pale, content haijapotea, lakini kuna additional word ambayo ni nzito sana.
Content haijapotea.
Neno hii mwana wa Mungu ndio additional. Kweli urongo?
Si hata kwa Quran ziko nyingi.
Wachana na Quran, tuko tunataji Biblia kwanza. Neno gani ni additional
Wapi?
kati ya Mathayo na Marko?
Ngoja, tumeuliza John na tukauliza nanio.
John hiyo ripoti hakuna, Marko, Luka hiyo ripoti hakuna.
Hatujawauliza.
Nasema sio kuuliza. Petro hajaandika nini Luka hiyo ripoti yote ambayo iko katika Marko na iko katika Mathayo. Yohana na Luka hawajaandika, sio mutafakun alayhi, hakuna mtu ameandika. Yohana hakuandika hiyo ripoti na Luka hakuandika hiyo ripoti. Walioandika hiyo ripoti ni Mathayo na Marko. Kweli?
Kweli.
Mathayo amesema, Petro amesema ndiwe Kristo mwana wa nani?
Wa Mungu.
Lakini ukija kwa Marko anasema Petro alisema ndiwe Kristo, neno mwana wa Mungu hakuna. Kwa hivyo kwenye Marko neno mwana wa Mungu hakuna, sawa?
Kweli?
Lakini kwenye Mathayo imeongezwa neno mwana wa Mungu, sawa?
Kweli.
Mithali 36, sikiliza sasa, tunatafuta genuine. Na haya yote si maneno wahi, haya yote ni watu tu wanatunga, wanaandika, wanakutengezea wewe kwa utaratibu, na wewe ukaamini tu ukachukua, hata hujachunguza. Soma.
Inasema usiongeze neno katika maneno yake.
Ehe. Sikiliza, usiongeze neno katika maneno yako. Marko ameandika neno, Mathayo akaongeza. Alipoongeza tusemeje? Endelea.
Inasema asije akakulaumu
Ehe. Asije akakulaumu Muislamu,
ukaonekana umuongo.
mpe.
Anayo.
Kumbe ukiongeza Waislamu watakuona wewe ni nani?
Mwongo.
Kumbe Mathayo ameongeza, akaongeza neno mwana wa Mungu. Sisi tunamwona yeye ni nani?
Sasa sio iko kwa Qur'an, nitolee kwa Biblia.
Hiyo ni Biblia tunasoma, sio Qurani. Hiyo ni Bible.
Umetaja Waislamu.
Waislamu takbir.
Umetaja Waislamu.
Hiyo ni your own Bible.
Umetaja Waislamu.
Nasema hivi, wanaokataa, nasema hivi, si Waislamu tu.
Umesema Waislamu. Nitolee Waislamu hapo.
Nasema hivi, hapa tunaambiwa ukiongeza utaonekana wewe ni nani?
Mwongo.
Mathayo ameongeza neno mwana wa Mungu, sisi tunasema yeye ni nani?
O nyinyi.
Sio sisi tu, wale wanaoona.
Sawa.
Wewe hujaona, sisi tumeona ameongeza. Wewe ulikuwa hujaona, si ni kweli?
Nimeona.
Huko umeona ukiwa nyumbani, umeona hapa, umeonea hapa, nisikize.
Sasa Kristo sioni content imepotea. Kitu cha kwanza anasema ni kitu wameenda kaandika, na nimekuambia ni watu walienda kutafuta research. Obvious mimi na wewe tukienda kutafuta research, hatuta akili yangu si kaa yako.
Sawa, kumbe ni akili.
Sasa tukiambiwa tuandike insha ya hii ghorofa, vile utaandika si vile mimi nitaandika.
Subiri, kumbe si nisikize basi, kumbe si maneno ya Petro, ni akili ya nani? Mathayo, yule mwenye ameongeza, ambaye mwenye ameongeza, nisikize.
Akili ni roho muongezea. Ngoja. Unaamini Muhammad alikuwa?
Wachana Muhammad, tuko hapa, tutakuja mambo ya Muhammad, nasema tutakuja mambo ya Muhammad.
Kidogo unataka
Rudia 36 Methali, sikiliza hapo.
nishasikiza, si upate nafasi kidogo.
Kumbe kama
Naomba kidogo tu tafadhali.
umesikiliza, Mathayo ameongeza neno mwana wa Mungu, sisi tunamhukumu yeye ni nani?
Sawa, sawa, wewe umemhukumu, wewe ni muongo na sikatai.
Ni mwongo. Kwa hivyo Mathayo ni mwongo, sio sisi.
Si umesema nyinyi?
Hapo Biblia imemhukumu yeye ni nani?
Kuna mali imesema amehukumiwa.
Mpe arudie, mpe arudie, mpe arudie.
Anwar. Hapa watu eleweki.
Haya, mpe arudie.
Anwar, nisikize tu dakika moja na kupatia mic.
Nimekusikiliza, wacha arudie kisha utasikiza.
Sawa. Hii ni betri.
Ehe.
Mimi na wewe tumeambiwa Anwar, wewe na Chirag endeni muandike insha kuhusu hii betri.
Eh. Eh. Eh.
Na hii betri tuseme Wacha nitumie, God forbid, ni Mungu ametupatia hii mtihani tufanye. Akili yangu vile wewe utaandika na mimi nitaandika, hata kama tumepigiwa story, content itakuwa the same, lakini kuna vitu zenye mimi nitaweka, wewe hutaweka.
Wewe utaongeza, mimi sitaweka.
Lakini tunaongelea vitu ndio, hata kama nitaacha the content ni anaongelea Christ, haijaongelea eti Moses.
Okay, sawa. Sawa.
The content imebaki na iko tu wazi.
Sasa tukubaliane hivi.
Yeye mwenyewe amesema ukisoma Luka mwanzo alitafuta research.
Nisikize. Tukubaliane hivi. Subiri, tukubaliane. Roho Mtakatifu aliyewaongoza ni mmoja, ni wawili?
Roho Mtakatifu ni mmoja.
Ni mmoja. Amewaongoza, akamwongoza Marko, akaandika wewe ndiwe
Kwa Marko, tukienda kwa Marko na Luka, kuna mahali amesema Roho Mtakatifu amemuongoza, ama yeye ameenda akafanya ni research, ni kitu iko, ni building ndio inaona hii building naiona ndio hii real, ama ni kitu imefanyika.
Wakumbu. Kwa hivyo haya, subiri. Kwa hivyo hayo si maneno ya Mungu, ni research ya mtu.
Ni research, lakini maneno ya Mungu ilikuwa imetokea.
Kumbe unachukua research ya mtu, unadhani wewe ni wahi ukaamini.
Ndio nimekwambia kama unaamini Muhammad yuko, mimi na wewe leo hii tukienda tutafute watu walikuwa enzi za Muhammad wakitembea na Muhammad.
Mimi nikuulize swali ndogo.
Ndio.
Kwa kuwa hakuna ushahidi, ushahidi zinagongana, kuna ikhtilafu. Nisikize vizuri eh? Mathayo na Marko wanagongana, kuna mmoja ameongeza. Hebu 5:13 Qur'ani, sikilize kwanza hiyo neno 5:13 Qur'ani. Haya wanagongana, huyu anasema hivi, huyu anasema hivi. Ingekuwa ni wahi hangekuwa na shida, lakini kwa kuwa hii sio wahi, ni maneno tu watu wamejiandikia, ni story tu ya kutunga, kila wakala watu wakaweka. Wewe unaamini kuwa ni maneno ya Allah na si maneno ya Allah, na tunakufahamisha ufahamu. Soma hiyo.
5:13 inasema, basi kwa sababu ya kuvunja kwao ahadi yao
Ehe. Basi sikiliza, kwa sababu ya kuvunja kwao ahadi yao tuliwalaani.
tuliwalaani na tukazifanya nyoyo zao kuwa ngumu.
Mpe. Mungu anasema wamefanywaje hawa watu?
Nyoyo zikawa ngumu.
Wamelaaniwa.
Sasa unaona ashindani.
Ngoja, usishindane, usishindane. Moyo yao ni ngumu. Pili, wamefanywaje? Wamelaaniwa. Mpe. Kwa sababu gani? Sikiliza sababu ya kulaaniwa. Ehe.
Inasema hazisikii heri.
Wala hawasikii kheri, wamelaaniwa hao. Ehe.
Inasema wamekuwa wanayabadilisha maneno ya Mwenyezi Mungu
Wamekuwa wanayabadilisha maneno ya Mwenyezi Mungu
yaliyo katika Torati na Injili.
yaliyo katika Taurati na Injili. Mpe. Wamelaaniwa kwa sababu gani?
We kuna mali torati ilibadilishwa wapi?
Torati ilibadilishwa. Wachana Torati, tuko kwenye Injili.
Andiko gani?
Nisikize basi, tuko kwenye Injili, usinipeleke huko, haturukiruki.
Si umetaja torati?
Nasema hivi, haturukiruki, tuko hapa. Tunaambiwa wamelaaniwa kwa sababu wanabadilisha badilisha maneno ya Mwenyezi Mungu yaliyo katika Taurati, B yaliyo katika ya pili.
Torati, si umesema torati. Ya pili imetaja Injili.
Mpe arudie, hajasikia. Hii ya Injili imeharibiwa, hataki kusikia.
Hataki kusikia. Inasema hawasikii heri, wamekuwa wanayabadilisha maneno ya Mwenyezi Mungu
Walikuwa wanacheza na maneno ya Allah.
yaliyo katika Taurati na Injili.
Mpe.
Anayo
Wamelaaniwa kwa sababu wanakuwa wanabadilisha maneno ya Mungu yaliyo katika kitabu gani?
Wanabadilisha maneno ya Allah. Kwa hivyo Allah hawezi hifadhi andiko yake. Allah kweli hana powers.
Amehifadhi. Nasema hivi, Mwenyezi Mungu aliahidi kuhifadhi Qur'ani, hakuahidi kuhifadhi Taurati, Zaburi na Injili.
Sasa original iko wapi?
Nisikize, original Qur'ani ama Taurati, Injili?
Hiyo torati.
Taurati hajaahidi kuhifadhiwa kwa Taurati, hajaahidi. Nasema hivi, hakuahidi Taurati ihifadhiwe, hakuahidi Injili itahifadhiwa, lakini ameahidi Qur'ani peke yake kuhifadhiwa.
Mbona Allah ni mbaguzi?
Sio mbaguzi. Sio mbaguzi.
Allah ni mbaguzi.
Sio mbaguzi. Nasema hivi, ni mtihani, nisikize.
Allah anakinga Quran peke yake, anaacha torati na ni vitabu zake.
Sawa, nasema hivi, walipewa kitabu. Unanisikiza Bwana Jack?
Kweli Allah ni mbaguzi.
Nasema hivi, sio mbaguzi.
Allah ni mbaguzi. Ndio umenifundisha leo.
Nasema hivi Bwana Jack, nisikize basi.
Allah anakinga Quran. Quran iko na miaka 1400.
Nasema hivi, nisikize vizuri sana. Mwenyezi Mungu akawapatia kitabu, nisikize, hakuwaambia waiharibu. Na hii ilitabiliwa mpaka na Musa. Sikiliza Musa anasemaje?
Na hizi Quran zikisomwa ndio imefanya.
Nisikize basi. Torati 4:2, sikiliza hayo maneno.
Allah ni mbaguzi.
Sio Allah, sikiliza Musa anasemaje? Yaani injili yenu ishaharibika, sasa unalaumu Allah. Unalaumu Allah ya nini?
Hatari sana.
Torati mmeharibu, Injili mmeharibu, sasa ni kulaumu Allah. Wanasema ya Allah, mbona hukulinda? Hakuna mahali Allah aliahidi. Sikiliza Musa anasemaje. Musa aliona na akalalamika. Sikiliza anasemaje?
Torati 4:2 inasema hivi,
4:2 inasemaje? Sikiliza maneno ya Musa.
inasema msiliongeze neno
Msiliongeze neno ni waamuruo,
ni waamurulo, wala msipunguze,
wala msipunguze.
mpate kuzishika amri za Bwana Mungu wenu ni waamuruzo.
Endelea.
Inasema macho yenu yameona aliyoyatenda Bwana kwa sababu ya Baal Paori.
Macho yenu.
Inasema maana wote walimfuata Baal Paori, Bwana wako amewaangamiza kutoka katikati yao.
Maana. Naam. Endelea.
Inasema bali nyinyi mlioambatana na Bwana Mungu wenu.
Naam. Unasoma kitabu gani rafiki yangu?
Kumbukumbu ni Torati
Hebu Kumbukumbu Torati 4:2.
4:2. Niko wapi mwalimu wangu? Inasema msiliongeze neno
Musa anawaamrisha, anawaambia msiliongeze neno.
ni waamururo, wala msilipunguze.
Wala msilipunguze, mpatie. Unaona yeye vile anaongea na wao, anawaambia msiongeze wala msifanye nini?
Msipunguze.
Maana yake ashashuku hao watakuja kufanya nini?
Wataongeza. Lakini kama torati hapa naiona torati ndio hii tunaisoma.
Na hiyo ni kumbukumbu, sio Torati.
Na kwa hiyo amesema tusiongeze na tupunguze hiyo torati.
Mpatie, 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 mpatie.
Nitolee niongeze.
Mpe Torati, mpe hiyo kitabu, mpe hiyo kitabu, mpe hiyo kitabu. Soma hapo juu imeandikwa nini?
Kumbukumbu la Torati.
Oh, imeandikwa nini?
Kumbukumbu la Torati.
Wacha tuulize, Mungu alipeana kitabu inaitwa Kumbukumbu la Torati, Yoshua 1:8. Sikiliza hiyo maneno hapo. Hii tumeona ni Kumbukumbu la Torati. Sikiliza hiyo.
Yoshua 1:8. Haya, sadaka inasema hivi, kitabu hiki cha Torati, kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako.
Naam. Ati nini? Mpe. Mungu ameleta kitabu gani?
Torati.
Kumbe si nini? Si kumbukumbu. Hii kumbukumbu ndio ile imebaki baki. Nisikize, kumbukumbu ni ile kitu ya kukumbuka kumbuka iliyobakia, sio kitabu cha Torati. Kitabu cha Torati kilikuwepo, kimepotea. Imegawanywa juzu 5 au 4. Imegawanywa, ya kwanza inaitwa Mwanzo, ya pili Kutoka, ya tatu Hesabu, ya nne Walawi, ya tano Kumbukumbu la Torati. Sio Torati, Kumbukumbu la Torati. Na mwenyewe umetusomea imeandikwa Kumbukumbu la Torati. Torati ilikuwa ni kitabu kimoja, hakuna kitabu kinachoitwa Kumbukumbu.
Inshallah.
Yaani inshallah silimu sema ashhadu.
Naomba
Sema ashhadu.
unitafutie hiyo torati original.
Original, eh? Original mpe 11:110 Qur'ani, sikiliza original. Original.
Baka amesema inshallah.
Sikiliza hiyo. Qur'ani peke yake ndio iko original. Allah anasema inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun. Hiyo peke yake ndio iko original. Sikiliza ile nyingine ya Taurati,
Inasema hivi 11:110.
inasemaje?
Ila kwa yakini tulimpa Musa kitabu,
Kwa yakini tulimpa Musa kitabu inaitwa Taurati,
lakini zikatiwa ndani yake hitilafu
zikatiwa ndani yake hitilafu.
nao wafuasi wake kwa uzushi wao.
Mpatie
Ana
Kina nani waliharibu?
hao wafuasi wake kwa uzushi wao. Rudia usikie, bado hujasikia. Mpe arudie.
Nimesikia
Hujasikiza? Rudia.
inasema na kwa yakini tulimpa Musa kitabu,
Musa alipewa kitabu inaitwa Taurati,
lakini zikatiwa hitilafu ndani yake
zikatiwa hitilafu ndani yake.
nao wafuasi wake kwa uzushi wao.
Mpe. Nani hao waliotia hitilafu ndani ya kitabu ya Mungu?
wafuasi wa Musa ambao walikuwa Waislamu.
Hata walikuwa Waislamu wanaongeza
Musa alikuwa Muislamu. Sasa si wafuasi wake walikuwa Waislamu.
Haya, sawa, hao ndio waliharibu.
Kwa hivyo nyinyi mliharibu Torati.
Sasa nasema hivi, kwa kuwa mliharibu Taurati, nisikize basi, kwa kuwa mliharibu Taurati, Mungu akaleta kitabu nyingine inaitwa Qur'ani, na wewe unafaa uiamini na uifuate.
Nyinyi. Kwa hivyo Waislamu ndio waliharibu Torati.
Sio Waislamu
Si Musa alikuwa Muislamu?
wale waliokuwepo zama yake, wafuasi wake, kuna wale walisilimu na kuna wale walikataa.
So Musa alikuwa anatembea na wote.
Nisikize, walioharibu ni kina nani? Mpe huyo 13:36.
Sasa Anwar, nimeshiba kwa leo.
Mpe huyo asome. Haya, mpe huyo. Mimi nikuulize swali.
Niulize.
Yesu alikuwa si ni mmoja?
Ati Yesu alikuwa
Yesu walikuwa ni wangapi?
Yesu. Tuongelee Yeshua basi, alikuwa ni mmoja.
Yesu alikuwa ni mmoja, na kitabu yake si ni Injili?
Ndio.
Mimi najua iliandikwa sawa, kitabu yake si yenye ati alipewa.
Hizi ziko hapa, ilikuwa ni baada yake ndio iliandikwa. Baada ya Yesu kuondoka zikaandikwa, Mathayo akaandika, Marko akaandika, Luka akaandika.
Ndio. Yeah.
Lakini kuna ile ilikuwepo wakati yeye alikuwa. Ushahidi Marko 1:14. Sikiliza ushahidi ndio nikuulize swali. Mtu asome. Hizi ziliandikwa baadaye, lakini wakati Isa ibn Maryam yuko duniani Injili ilikuwa. Sikiliza hiyo.
Inasema hata baada ya Yohana kutiwa gerezani, Yesu akaenda Galilaya.
Ehe. Ehe. Enda 15.
Na 15 inasema akasema, wakati umetimia na ufalme wa Mungu unakaribia, tubuni na kuiamini Injili.
Akasema Yesu, wakati umetimia, ufalme wa Mungu umekaribia. Ehe. Mpe. Yesu anasema tubuni na kuamini nini?
Umeruka pale pale anasema kuhubiri Injili.
Sawa, iko pia kuhubiri Injili.
Sasa nataka wakati wa Yesu kweli kulikuwa na Injili. Hiyo Injili ilikuwa kitabu, hajasema kitabu.
Ilikuwa ni nini?
Tunataka kukuwa na nini?
Nauliza, wakati wa Yesu hiyo Injili ilikuwa ni nini?
Sasa ndio unafaa kujua Injili ni nini ndio.
Ndio wewe uniambie ni nini?
Sasa wewe hujui Injili ni nini?
Oh, unabishana.
Kuja kubishana.
Rafiki yangu silimu tu. Haki ya Mungu, hivyo ukifa unaenda motoni straight.
Hiyo ndio ilikuwa swali.
Nasema hivi, silimu tu uwe Muislamu. Short and clear. Hii mambo ya kubahatisha watu wametungatunga vitabu haikusaidii. Hii ni maisha yako ya duniani. Utakufa, utaingia katika kaburi, na ukifufuliwa ni njia ni mbili tu, aidha jahannam ama janna. Ukiadhibiwa maisha yako yote ya baadaye, afadhali udetermine saa hii, udecide saa hii. Hii ndio ina determine. Usilimu tu.
Acha bado nisome some.
Silimu, umefika wakati wa kusilimu. Ushajua ukweli, nini imebakia? Ushajua ukweli, ushajua haki, nini kilichobakia? Si usilimu tu. Silimu tu Jack.
Anwar, inshallah kwa leo.
Sio inshallah kwa leo, silimu saa hii.
Bado hujanishawishi.
Shida iko wapi? Shida iko nini? Shida nini?
Yaani shida ni mimi nimelelewa na nimesoma hii Biblia na vitu vingi naamini hapa na mnapinga.
Kisha Waislamu msonge hivi, songeni hivi, songeni nyuma. Unajua mnanificha hawa Wakristo eh?
Mimi na wewe tunaamini kuna mpinga Kristo, lakini kitu kingine mimi naona nyinyi ndio wapinga Kristo.
Hatupingi Yesu sisi. Yesu Isa ibn Maryam tunamwamini 100%. Na mtu yeyote atakayempinga Isa ibn Maryam au Yesu kwa lugha ya Kiswahili au Jesus kwa lugha ya Kiingereza, Muislamu huyo sio Muislamu, ametoka katika dini. Kwa sababu Yesu ni katika miongoni mwa mitume watano wanaitwa ulul azmi katika Qur'ani, wale bora, wale wakubwa kabisa. Yesu ni miongoni mwao. Ukimkataa Yesu, humwamini Yesu, huamini Uislamu wala Qur'ani umeikataa.
Juu kama watu walikuwa wanapinga Yesu ambao walikuwa Maroman, lakini ukienda kwa historia yao ya vitabu utapata hizo andiko za Yesu mwenyewe akisema Mungu ni baba yake.
Hatupingi. Sisi hatupingi Yesu.
Ukienda Israel yenyewe inaandikwa mawe historia, lakini nyinyi ndio mnakataa.
Hatupingi Isa ibn Maryam. Mimi nakwambia hatupingi. Mimi nakwambia hatupingi, tunamwamini na ni mtume wa Mwenyezi Mungu, na Muislamu yeyote atakayempinga Yesu anaenda motoni. Huwezi kumkataa Isa ibn Maryam, ni mtume wa Allah, tutampingaje? Mpe kwanza, mpatie. Huyu Yesu ametajwa katika Qur'ani, hakutajwa?
Ni Isa.
Si ni Yesu sasa bado kwa Kiswahili? Ule huyo tena amezaliwa na mwanamke mtukufu Mariamu.
Vile amezaliwa kwenu na vile amezaliwa huku ni tofauti. Kwenu ni neno la Allah, kwetu ni roho ya Mungu. Sasa ni vitu mbili tofauti.
Kwa hivyo Yesu sisi pia anaitwa roho ya Mungu, ni roho kutoka kwa Mwenyezi Mungu.
Sasa bado
Yesu ni neno na ni roho iliyotoka kwa Mungu.
kwenu ni neno.
Mpe huyo alitoa ushahidi 471. Unakataa nini? 471.
471.
Sikiliza.
Aya salatu inasema hivi 471
Inasemaje? Inasemaje? Kisha niongee na Waislamu.
inasema hivi enyi watu wa kitabu, msipindukie mipaka katika dini yenu, wala msiseme juu ya Mwenyezi Mungu ila aliyo kweli.
Endelea. Msiseme juu ya Mwenyezi Mungu isipokuwa ile iliyo kweli.
Ni Masihi Isa bin Maryam
Masihi Isa bin Maryam, Yesu mwana wa Mariamu, ya kwanza ni mtume wa Mwenyezi Mungu na ni kiumbe
ni mtume wa Mwenyezi Mungu na ni kiumbe aliyeumbwa kwa tamko lake tu Mwenyezi Mungu
na ni neno iliyotoka kwa Mwenyezi Mungu.
alilopelekea Maryam, na ni
Endelea. Tena ni nini?
roho iliyotoka kwake Mwenyezi Mungu.
Ndio hivyo hivyo, mpatie. Umesikia eh? Qur'ani pia inasema ni roho iliyotoka kwa Mungu kama roho zingine.
Wewe ukiwa roho ya Mungu unaweza kuwa binadamu?
Hata wewe ni roho ya Mungu.
Mimi ni roho iliyotengenezwa.
Mpe amalize, mpe amalize. Mpe amalize. Nini roho?
Inasema na ni roho iliyotoka kwake Mwenyezi Mungu kama roho nyingine.
Mpe.
Roho gani hiyo?
Roho nyingine yako, msikize, yako, yangu na wengine yote ni roho iliyotoka kwa Mwenyezi Mungu.
Lakini Yesu ako tofauti na sisi. Hata kama tunasema ni binadamu, ako tofauti.
Yesu ako tofauti kwa sababu ni nabii wa Mungu. Nabii wa Mungu. Haya, tulia. Huyu aulize swali niongee na Waislamu, huyo wa mwisho. Kisha nirudi kwa Joseph. Rafiki yangu, habari yako?
Mzuri sana.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Maina
Maina, Mkristo Muislamu?
Mkristo.
Una swali ya kuuliza?
Mimi nimesikia ukisema ati Musa alipewa kitabu cha Torati na Daudi alipewa kitabu cha Zaburi na Isa akapewa kitabu cha Injili
Zaburi ya Injili na Qur'ani akapewa Muhammad.
Muhammad. Sasa hizi tatu zilienda wapi? Korani ikabaki.
Swali yako unauliza nini?
Hii mbona hizi ziliharibika?
Hizi tatu zimeenda wapi? Hii moja ikabaki. Okay, ulisema Taurati alipewa nani?
Kulingana na nyinyi mnasema Musa alipewa Torati, Zaburi akapewa Daudi, Injili akapewa Isa, Korani ndio hiyo Muhammad.
Taurati, Zaburi Daudi, Injili Qur'ani Muhammad. Biblia alipewa nani?
Swali yangu liko hapa.
Okay, mpe huyo sasa. Niongee na Waislamu nirudi kwako.
Nataka nijue.
Haya, Bible haina.
Mihadhara mbalimbali inayotupa elimu kwa mashehe mbalimbali walio wataalamu, mihadhara mbalimbali.